Niĩ Rigathi wa Gachagua, deputy president wa Kenya, mwana wa Mau Mau, nduĩkĩte mũhoi.
Si mnajua wale wakora wa mtandao kule Nairobi wanapiga kelele, wanasema sijui Ruto must go, sijui nini nini nini. Si mlisikia niliambia hawa jana waruke juu, waende chini, waende kando, hakuna penye Ruto anaenda. Ama ni aje? Si mnajua wale wanajifanya wanafikirianga lazima wao tu ndio waongoze inji. Hapana, hata Mluya anaweza ongoza, hata Mturukana anaweza ongoza. Mkenya yote ako na uwezo ya kuongoza. Si hata mimi mtanipatia rais kwingine? Sio. Sisi tukiwa wana Uasin Gishu, sisi sio watu ya fitina. Nataka niambie Kimani Ichung'wah, sisi ni watu tunasimama imara na tumesimama imara na tunasapotiana. Serikali ya gavana na serikali kuu, sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli jameni? Kwa sababu hao wananchi wote walichagua MCA, wakachagua mjumbe, wakachagua governor, wakachagua senator, women rep, so sisi ni team moja. Si namna hiyo? Ya mwisho kabisa, Rais, kwa sababu najua umekimbia mvua, lakini unasikiza kwa sababu umefungua dirisha. Unajua ukitembea namna hii, Rais, ungewacha hii mvua ikunyeshe, kwa sababu hii mvua ni yako, haijakuwa ikinyesha area hii. Ni wewe ndio umeleta hii baraka. Mimi nataka niseme asante sana, bado tunaenda pale kwa damu yetu pale ili tumalizie, alafu aende kule Tarbos. Mnakaribisha rais jameni? Mnasemaje? Arudi tena? Vijana wetu watafanya kazi kwa mtandao, sio maneno ya matusi. Si umeona hapo, nimeona kompyuta 70. Kuna vijana wetu hapo wanafanya kazi ya mtandao, wanafanyia kazi watu wa kule nje. Sisi tubadilishe yetu. Na mimi nataka niambie Aaron na Ngong, kuna wale wanatupigia kelele kuna Nairobi kwa mtandao na matusi. Pelekeni hao waende wafunzwe na wale vijana wa Bomet kazi nyingine huko kama wanatafuta tafuta pesa, lakini waache kutupigia kelele kwa mtandao. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na wameshikana na viongozi wachache wajinga. Viongozi nini? Viongozi nini? Si kiongozi wa ukabila ni kiongozi nini? Ni kiongozi mjinga. Kiongozi wa uchochezi ni kiongozi nini? Sasa nyinyi mumesema tuongee maendeleo na kuleta Wakenya pamoja. Kweli si kweli? Wale wa kuchochea, si mnawajua? Si hata kuna wengine walikuwa na vyeo kubwa, si leo wako nyumbani? Si iko wengine tu gavana hapa tunasikia wanapiga piga kelele. Tuwatembeze tusiwatembeze? Watembee wasitembee? Magavana wao wangwana kama huyu Koti Moja. Si huyu Koti Moja ni mtu wa kufanya kazi na rais? Na wengine viongozi kama hawa viongozi wetu.
Hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange, wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi? Ama namna gani? Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya.
Alafu washenzi wengine wanasema ati Kasongo, Ruto must go. Kuma nina zenu hao ambao wanasema hivyo. Kwani amekaa kwa kiti ya mama yako ama baba yako? Amekaa kwa kiti yetu sisi, na tutamchagua, tutamrudisha with 99% from Northeastern Province, Upper Eastern, wafugaji wote. Na nyinyi mtaniahidi mtanipa mimi 99% ama 100%. Mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka usikie hii.